Info Channel. Subscribe.
Dakika kadhaa na mwamba anaitwa Papa T. Huyu ndo mtoto wa Akili the Brain, msanii wa muziki wa kizazi kipya Bongo Bangara, eh? Bongo Bangara hiyo inaitwa enzi hizo. Bro, baba amekuruhusu kabisa bila shida wala nini kuingia kwenye game, maana naye unafanya muziki.
Ndio. Yaani hamna shida kabisa lolote kwa sababu mwenyewe nimeamua kuingia kwenye game. So yeah, na ni kitu ambacho nakipenda pia, au sio? So mziki naipenda sana pia na nimeanza kufuatilia pia mziki kwa muda mrefu pia. So yeah.
Na yeye ndiye alikushawishi, mmoja kati ya msanii ambaye alikushawishi, ama baba umemkataa?
Baba kanisupport sana kwenye mziki.
Yeye unipenda vile alivyokuwa anafanya mpaka naye ukafanya.
Yeah, of course. Yeye ndo inspiration wangu, idol wangu wa kwanza. Maana wanavyomwona anahangaika, anavyo hustle kwenye game. So yeah, of course kani inspire. Kaniambia kweli na mimi pia napenda mziki ninavyomsikiza baba kwa sababu yeye ndo mimi ni mshabiki wake wa kwanza pia. So yeah.
Ukaamua mwanangu uache shule kabisa uingie kwenye game.
Shule nimemaliza.
Papa T.
Nimemaliza shule mpaka form 4, lakini hiyo kuhusu shule pia kuna story moja nzuri pia ninaweza nikasema. Muda wa shule nasoma darasani huwa nilikuwa naimba imba pia. Na nachana tu, naambia washikaji bwana hebu nisikilizeni hapa nachana hivi naimba yani nilikuwa naimba cover za Kihindi kwa sababu nyimbo za Kihindi unajua shuleni mazingira pia ilikopo wengi tulikuwa Indian na Waarabu pia wengi walikuwa.
Unachana uko na hii. India.
So nilikuwa naimba covers, so wao wenyewe marafiki zangu wananiambia bwana wewe siku utafika, utafika, wewe pambana tu hivyo hivyo. Nilikuwa nafukuzwa darasani kwa ajili ya muziki tu.
Wakati ukiimba ile nini watoto kama wote wanazunguka na mcheki Papa T.
Muda wa shule, unajua muda wa shuleni tu ujana ujana kidogo.
The babies nini.
Yeah, teenage life ile kidogo, yeah.
Na yule ambaye umetoka naye shule mpaka sasa hivi upo naye ama yule ulipiga chini ukaamua ukabaki mwenyewe?
Hapana, yule sipo naye hata sijui yuko wapi sasa hivi.
Sasa hivi umekaa kwa Aila.
Ali ni nyimbo yangu mpya. Ni nyimbo yangu mpya jamani.
Na ngoma zako karibu nyingi unamshirikisha baba. Kwa nini sio msanii mwingine?
Ni ngoma mbili tu ambazo nimemshirikisha baba na mimi jumla nyimbo tatu. Kwanza ngoma ya kwanza ni ilikuwa nyimbo ya babangu ambayo amenishirikisha mimi, ndo kanitambulisha kwenye game, kaniintroduce kwenye Bongo Flava mwaka jana ambao unaitwa For You. So baada hapo nikaachia ngoma yangu nyingine ya kwangu mwenyewe single, niliachia Rewind. Lakini hatukufanya promo kubwa kwa sababu Faza alipata kidogo accident ya mguu, so kidogo tuka hold back, alafu katikati hapa ikaja corona hiyo pia, so kidogo tulikaa kimya pia, shows zetu za gigs zile za live band pia kidogo zilisimama.
La mguu, eh?
So nikasema, nikaamua kwa nini nisirudi, tuje na ngoma mpya ambayo iwe ya kwangu, lakini nadhani inaweza kumfit babangu pia awepo mule. So yeah, ndo nikaamua kumleta baba tena nifanye naye collab nyingine na babangu. So yeah.
Wapo ambao wanakukataa wanasema unabebwa tu na baba, baba kwa sababu producer, baba mwanamuziki long time. Wewe unasemaje? Unawaambiaje wapo?
Au sijui niwaambieje, lakini kusema kweli ndio nimebahatika niwe na baba kama Akili kwanza, of course. Kwa sababu ni legend moja wa Bongo Flava, alafu ananipush pia kwenye mziki wangu, yupo anani support kwa mambo mengi kimaisha na kimziki. Lakini sio kama tuseme ndo alivyoshani introduce hapo kaniambia sasa mwanangu pambana. Pambana kama nilivyopambana, kwa sababu mimi nimemkuta alikuwa anavyo hustle kipindi cha nyuma huko.
Kwa hiyo watu wasubiri time tu.
Yeah, wasubirie time tu. Wasubirie time tu.
Waone miujiza na mautundu ya mzee baba Papa T.
Yeah, kabisa. Kabisa yani. Yeah.
Alafu hiyo Papa T ni Papa T moja kwa moja ama hiyo AK?
Okay, tu jina yangu hasa ni Arafat, lakini ndo watu wengi najulikana kama Papati, so
Kwani Akili anaitwa Arafat?
Akili. Akili.
Kwani Hassan Arafat, mbona sijasikia Akili hapo baba?
Yani hapa naitwa Arafat aka Papati.
Kwa hiyo Arafat Akili the brain.
Yeah. Akili the brains of the brain na kuja nickname yake.
Yeah, lakini ni Akili.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Arafat Akili.
Yeah.
Mzee baba mwamba, mtu mbaya.
Kabisa yani.
Nakubali game, lakini ina ushindani mkubwa sana mwanangu, utaweza? Umeshakuwa mazingira hayo kweli ya kufanya kwamba uweze kushindana kwa game? It's not just kushindana bali kufanya vizuri.
Mimi unajua, kuna kitu nasema kujiamini. Once unajiamini na muziki wako, kama una nia ya umeweka nia kwenye kitu fulani unataka kufika sehemu, utafika. Unajua mimi katika maisha yangu napenda mtu akini underestimate, akinipuuza, akinidharau. Mimi napenda sana kwa sababu hiyo ndo gift kubwa sana umepewa. Kwa sababu hapo ndo inaku encourage ufanye zaidi. Umeona? Sio kuwa proof. Umeona?
Unaonesha kama kweli jamaa kumbe tulikuwa tunamsema tulimkataa, leo yuko wapi?
Tatu.
Ushaona? So hiyo ndio gift nzuri sana ambayo kila binadamu lazima achukulie hatua.
Arafati aka Papa T. Wewe ni mtoto wangapi kwa Akili?
Mimi wa kwanza.
Wangapi?
Wa kwanza.
Mpo wangapi?
Tupo wangapi? Tupo watatu. Yeah.
Wa kwanza, pili nini?
Ndio.
Na sister mmoja hapo.
Ndio, yupo sister pia.
Anaimba.
Yeye anaimba pia.
Bana, kwa hiyo uko wote mnaimba?
Yaani ndio nakwambia kwenye blood yetu, kwenye family.
Hata mwingine nayo
Mdogo wangu ni anapiga vinanda, so yeah.
gofu vipi? Maana ndo michezo yenu nyinyi.
Golf mimi sichezi, mimi mpira nacheza.
Ngoma Ali ashafika Bombay.
Alia ishafika Bombay. Gujarat huko kabisa ishafika yani.
Shukria, shukria. Mwaga songi moja hapa. Hata Kihindi tu fresh mwanangu.
Song gani tena nyingine?
Au la hali ya fresh tu kama vipi?
Sawa, kwani nishushe hiyo Alia. Niambie. Akitembea anatembea kama kinyonga, akiongea sauti yake inaweza kupasua ngoma, akikusogelea anavyonukia, owe akikusogelea uhuhu.
Nakubali. Mzee baba anaitwa Papa T aka hiyo, lakini jina lake anaitwa Arafat, mtoto wa Akili the Brain, akiwa amekuja kwenye game ya Bongo Flava kuonyesha mwamba wake. Kila la heri mzee baba.
Amina, amina.
Ushawahi kuhesabia ndevu zako?
Mimi? Shahesabia.
Wakati zinaanza?
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.